Ukizungumzia moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya poa kwa sasa hivi kwa msanii Chino, huwezi kuiacha ngoma ya Mwakitalema, moja kati ya ngoma ambazo zimefanya poa kwa kipindi hiki. Lakini pia ngoma hii ameweza kufanya na Rich Mavoko, moja kati ya wasanii ambao way back walikuwa kule WCB. Sasa baada ya kupata mafanikio makubwa kabisa kwa ngoma hii ya Mwakitalema, Bwana Chino amesema kwamba anataka kufanya remix na remix hiyo itakuwa ina ukubwa wake mkubwa kabisa. Lakini pia ameongeza nguvu zaidi kwa kutangaza remix ya wimbo wake huu wa Mwakitalema, ambapo atawashirikisha pia Rich Mavoko kama alivyofanya naye mwanzo, ambaye alikuwemo kwenye wimbo wa mwanzo. Bali pia mkongo wa muziki huu kutokea kule Uganda bwana, anamaanisha Chameleone, moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa zaidi kutokea pale nchini Uganda. Ukifika Uganda huwezi kutaja wasanii wakubwa zaidi bila kumtaja Chameleone. Sasa tutegemee kuona kolabo ya remix ya ngoma ya Mwakitalema ambayo itafanyika na Chino One Man, Rich Mavoko pamoja na Chameleone. Chino Kid bana aliweza kuthibitisha hili kupitia ukurasa wake wa Instagram, katika Insta story yake alikuwa ameandika kwamba Mwakitale remix featuring Big Brother from Uganda, legend kabisa huyu, nikimaanisha Chameleone, akionyesha furaha yake zaidi ya kuweza kumshirikisha Chameleone kwenye kazi hiyo. Lakini pia bana, mashabiki sasa wanatarajia kuona jinsi sauti ya Chameleone ya bana itaungana na Chino Kid pamoja na Rich Mavoko kutoa remix ambayo itakuwa poa zaidi kwa Mwakitale katika hiyo ngoma. Sasa watu wengi wameweza kujiuliza kwamba Chameleone na Amapiano mbona kama vitu fulani hivi tofauti tofauti. So tutegemee kumuona Chameleone kwenye dondoko hii ya Amapiano itakuwa ni kubwa kuliko kutokea hapa Tanzania, lakini pia kwa mashabiki wa Chameleone kutokea pale Uganda tutamani pia kuona kitu hiki kitaweza kuwa kina ukubwa kiasi gani au kinaweza kikaenda viral kwa kiasi gani. Chino Kid, Chino One Man pamoja na Rich Mavoko, bonge moja la ngoma Mwakitalema. Moja kati ya ngoma pia ambazo pia zimeweza kumweka bana Chino pazuri zaidi, lakini pia Rich Mavoko kutokana na kutokuwa kusikika sikika, lakini pia kutokuachiachia ngoma kila wakati imekuwa hivyo. Lakini pia kwa story ambayo nyingine inamuhusu Chino, bana Chino ameweza kuguswa na mashabiki wake kwa kushare video akiwa na mama yake pamoja na watu wengine wakifurahia muziki katika video ambayo wimbo wa Chino unaoshirikia ambao upo kwenye EP yake ambayo amekwisha kuitoa. Lakini pia msanii mkongwe Matonya aliweza kujumuika kwenye maoni au akimshirikisha bana Christian Bella waweze kufanya remix ya wimbo huo. Kumekuwa kuna remix nyingi sana ambazo tutegemee zinaweza zikatoka. Moja kati ya ngoma ambayo imeachiwa kutoka kwenye EP ya kwake Chino, tutegemee kwamba kunaweza kuwa kuna remix nyingine tena ambayo itamhusisha Christian Bella pamoja na Matonya. Chino kwamba kwa sasa hivi bwana ameweza kuchafukwa roho, anaweza kuachia ngoma tu ngoma kila siku, vitu vinaweza kubadilika. Yote hii kuweza kuweka muziki wa Bongo Flava, lakini pia kuwa safi kabisa, kujiweka kwenye ile piki ambayo kila mmoja anastahili kuwepo. Endelea kutufuatia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia YouTube channel, endelea kusubscribe channel yetu ili uweze kupata updates zote kwa kila wakati. Zidadi kabisa, that's my name kwenye Instagram, Facebook pamoja na X kwa jina moja tu. Ciao.